Lugha ya Kiingereza tusiache kuitumia, yani lugha ya Kiingereza tusiache kujifunza katika mitaala yetu, yani tujifunze lugha kama lugha, halafu lugha yetu ya Kiswahili ndiyo itumike katika kufundishia. Kwa sababu ninasema hivi, kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mfano mimi ambako nimeenda kusoma Ujerumani, wao wanatumia Kijerumani kusoma, lakini hebu angalia maendeleo walionayo, kwa sababu katika umri wa utoto au tuseme mpaka ujana ndipo kipindi ambacho vijana wanagundua mambo. Yaani ugunduzi uliofanyika mkubwa sana unafanyika kipindi yani cha ujana, vijana wanakuwa active mentally. Sasa kwetu sisi unajikuta kwamba kama mwanafunzi ambaye unaingia darasa la kwanza unajifunza kwa lugha ya Kiswahili mpaka darasa la saba, alafu unakuja afu Kiswahili unajifunza kwa, yani unafundishiwa lugha ya Kiswahili, alafu ukija lugha ya Kiingereza unasoma kama somo, alafu unakuja sekondari unapambana sasa na Kiingereza, unafundishwa maarifa kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa unajikuta kwamba pale una struggle kuelewa lugha na badala ya kuweza kutafuta yale maarifa ambayo mwalimu anakuelekeza ili wewe uweze kwenda beyond that na kuweza kugundua. Sasa hayo ndio matatizo tunajikuta kwamba tuko katika mazingira ya siku zote kustruggle na lugha na badala ya kustruggle na yale maarifa ambayo mwisho wa siku tunapata wagunduzi mbalimbali. Siku zote tunajikuta kwamba tunasubiri vitu vigunduliwe nje na sisi tuwe watumiaji, lakini endapo sisi tutatumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, ina maana yule mtoto anaanza kujifunza Kiswahili akiwa anazaliwa. Sasa hivi mpaka kijijini watoto wanajua Kiswahili. Kwa ina maana akifika darasani anaanza kustruggle kupata yale maarifa ambayo mwalimu anamfundisha ili yeye aweze kwenda maili zaidi kuweza kugundua vitu ambavyo wanagundua wenzetu huko nje. Sasa mimi nadhani tukiwa tunatumia lugha ya Kiswahili kufundisha, tunaweza tukajikuta tumebadilika sana, na ninaamini hili jambo linawezekana.